Mheshimiwa Mwenyekiti wa msafara, kutokana na msafara wetu kuwa umefika hapa pazuri, kwa hakika sisi tuliopo ulimwenguni tunakumbushwa katika maneno mazuri ambayo yameandikwa katika vitabu vyote vitakatifu kwamba mnapofurahi basi kwanza mshukuruni Mungu, na sisi tunataka tufanye hivyo kwa kipekee kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha wewe na ujumbe wako salama katika eneo hili. Mimi bahati nzuri nilitangulia ili mzee ukifika hapa, kama kuna dirisha halijakaa vizuri niliweke vizuri, lakini nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipofika hapa niliyoyakuta ni mazuri, hayajapata kuonekana katika macho yangu. Mimi kama waziri wa sekta, kwanza nataka niwahakikishie Mheshimiwa Diwani, hakuna kitakachopungua katika eneo hili. Kama hiyo pesa iliyopo haitotosha, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametuelekeza sisi miradi huu usipungue hata kidogo, ukamilike katika ukamilifu wake. Mama Samia oye! Ndugu zangu wananchi wenzangu, nataka nikutoeni wasiwasi. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nisije nikasahau, mimi nilipoteuliwa kuwa naibu waziri katika ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, aliyenipokea jemedari wangu alikuwa Mama Jenista Mhagama, ambaye leo hii ninapokanyaga ardhi hii nataka kuwashukuru nyinyi wananchi kwa kumchagua yeye kuwa mbunge wenu, kwa sababu mimi mazuri ya Peramiho nimeyaona, mazuri ya Peramiho nimeyaishi. Mama mchapakazi, mama anawapenda watu wake. Maana tulikuwa tukizungumza hata kwenye ofisi, wakati mwingine waendeleeni kuwapeni ushirikiano, mna madiwani wazuri. Maana diwani wenu huyu nilikuwa namsimulia mwenyekiti hapa, diwani wenu ni diwani ambaye ameniona mimi anazungumza mambo ya Peramiho kana kwamba mimi ni mbunge wa Peramiho. Ananisimulia habari njema za hapa, ananisimulia jinsi TASAF ilivyofanya kazi nzuri hapa. Mwenyekiti ameeleza juu ya soko na stendi, lakini mzee iko nyuma walimu na tuinwani hapa ya mfano wa kuigwa, imejengwa hapa na imeanza kutumika. Kwangu mimi diwani wa namna hii ni diwani wa kumwenzi, maana unajua kwenye maisha ya ndugu yangu wako wengine kazi yao kulialia, lakini diwani yule anajua kushukuru. Na maana yake kwetu sisi pwani kule, ukishukuru maana yake ni kwamba unafungua mlango wa kuomba tena. Diwani, nimekusikia.